Haleluya, haleluya. Ninakukaribisha sana kwenye mtiririko wa masomo yetu yanayohusiana na matukio ya siku za mwisho au matukio yanayotokea au yatakayotokea siku za mwisho. Na kama umekuwa mfuatiliaji wa masomo haya, tumetoka mahali tumejifunza kwa habari ya unyakuo kama tukio litakalotokea siku za mwisho. Lakini nataka leo tuone jambo ambalo ni la kawaida sana, lakini linaleta effect au madhara fulani katika jamii, na ni tukio mojawapo ambalo tutegemee kutokea siku za mwisho. Na tukio tutakalojifunza siku za leo ni mmomonyoko mkubwa wa maadili. Manake siku za mwisho ambazo tunaishi leo, kutakuwa kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwenye nyanja mbalimbali au kwenye maeneo mbalimbali. Na ili twende sawa, ni vizuri tukasoma kile kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Bwana linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwa unaona, Mtume Paulo akawa anajaribu kutuonyesha kwamba wakati wa mwisho au siku za mwisho kutakuwa kuna matukio mbalimbali yatakayotokea ambayo yanalenga au yanahusiana na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kwenye nyanja mbalimbali. Kwa mfano, kuna mmomonyoko wa maadili katika mavazi. Lengo au kusudi mama la mavazi tangu Mungu ametuumba ni kwa ajili ya kustiri au kuhifadhi au kuficha uchi wa mtu. Lakini pia mavazi lengo lake ni kwa ajili ya utambulisho, maanake kutambulisha kwamba huyu mtu ni wa jinsia fulani, huyu mtu ni wa jinsia fulani. Kutambulisha maana yake haya mavazi ni kwa ajili ya kazi fulani au kwa ajili ya kazi fulani. Ndio maana leo mavazi ya dokta yanajulikana, mavazi ya nesi yanajulikana, mavazi ya polisi yanajulikana. Kwa hiyo kwa ajili ya utambulisho. Lakini pia shetani sasa ameingilia kati kwenye swala la mavazi, amevuruga kupitia utandawazi, amevuruga ile lengo mama la mavazi. Leo hii imekuwa ni rahisi tu kumwona mtu anavaa nguo ambayo inaonesha maumbile yake, inaonesha sehemu zake, lakini anasahau kwamba mavazi yalikuwa yana lengo mama, yani kuficha uchi wa mtu. Lakini leo imekuwa ni kawaida sana kuwaona watu wanavaa nguo ambazo zinaonesha mpaka nguo zao za ndani walizozivaa, unashangaa. Lakini wao wanasema ni utandawazi, wanavaa mitindo ya mavazi ambayo yamejifunua. Unaona uchi wa mtu, unaona umbo la ndani la mtu, unaona nguo za ndani za mtu, unaona ni kama fashion. Lakini hii ni nia wazi kabisa ya shetani kuingia kwenye ulimwengu kwa njia mbalimbali ili aweze kuvuruga kabisa maadili katika jamii. Leo hii unaona wao wanasema ni mitindo mipya, lakini unaona haya mambo yote si mema, yanavuruga utandawazi. Leo hii unaona kijana anavaa katakei, anaonesha nguo ya ndani, unakuwa unashangaa, unajiuliza inawezekanaje haya mambo yakatokea? Kwani ukivaa vizuri nguo yako mpaka kwenye kiuno na ukafunga mkanda safi, Ni nini kinachokufanya uoneshe hii nguo ya ndani? Utakuja kuona shetani anataka mambo mengi ya kishetani yaendelee kutendeka katika siku za mwisho. Hata mitindo ya mavazi ambayo inakuja siku za leo, unakuta mavazi yamechanwa chanwa vibaya, na unashindwa kabisa kutofautisha kwamba aliyevaa hili vazi ana akili timamu au vipi. Kwa sababu sisi tunategemea labda kwa mavazi haya ambayo yana uwazi, yamechanika chanika, ilitakiwa wavae wale watu wasiojiweza. Hebu ona mfano picha kama hii. Kuna utofauti gani kati ya hawa watoto nguo zao zimekuwa kuukuu na hawa watu ambao wanasema eti wamevaa kwa mitindo mipya eti kwa ajili ya utandawazi? Haiwezekani. Nitakushangaa sana nikiona Mkristo wa kawaida unavaa nguo kama hii. Ni mambo ya ajabu, ni mambo ya kushangaza, lakini ni nia kabisa ya shetani kuhakikisha kwamba dunia inakuwa uchi, dunia inakuwa ina mambo maovu ndani yake. Na haya matukio yamekuwa yakitokea ila hayana lengo jema. Kwa hiyo ni vizuri ujue kwamba lengo kuu la mavazi ni kwa ajili ya kujistiri, kwa ajili ya kuficha uchi wa mtu, na ni vizuri tukavaa haya mavazi kwa lengo hilo mama. Hebu ona, haya yote ni mambo ya ajabu. Wao wanaita ni mitindo, lakini wala haiwezi kuwa ni mitindo, lakini ni upumbavu tu, ni upumbavu tu. Lakini pia kuna mmomonyoko wa maadili katika jinsia. Maana yake mambo ya ndoa za jinsia moja ni mmomonyoko wa maadili. Leo hii wala si ajabu kuona mtu anafunga ndoa ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Lakini haya mambo ni ushetani, na haya mambo lazima yatokee kwa sababu yalitabiriwa siku za mwisho kwamba watu watakuwa ni wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Watu watakuwa ni wenye kujisifu, wenye kiburi, wasiotaka kupatanishwa, wasiotaka kuelewa. Hata ukitaka uwaeleweshe hawawezi wakakuelewa. Kwa sababu gani? Wameandaa mindset zao kutokuelewa. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao una mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, mmomonyoko mkubwa sana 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 wa maadili. Leo hii unaona dini ikimkosa Yesu ndani yake, mambo ya ushoga yanaingia. Dini ikimkosa Yesu ndani yake, unaona watu wanasema wapo tayari kubariki watu waliobadilisha jinsia na mambo kama. Kwa hiyo kizazi hiki ni cha zinaa, kina mambo mengi ndani yake, kina mmomonyoko mkubwa sana wa maadili ambao tunahitaji sana neema ya Mungu ili tuweze kukaa sawa kwenye hayo maeneo, na Mungu kweli kabisa atusaidie. Eti kwa sababu ya mitindo mtu anaamua kufunga ndoa na mnyama na mbwa, anafunga ndoa na mbwa. Inashangaza sana. Kwa nini? Kwa sababu mmomonyoko mkubwa wa maadili umetokea, lakini ni nia ya shetani kuhakikisha kwamba maadili yanakuwa si sehemu ya maisha katika jamii. Anataka kuona ushetani mzima mzima upo kwenye jamii. Watu wanafunga ndoa mwanaume kwa mwanaume, wanafunga ndoa mwanamke kwa mwanamke, wanafunga ndoa mwanadamu na mbwa. Inashangaza sana. Kwa hiyo ni ukengefu mkubwa, ni mambo mabaya ambayo yanatokea katika jamii, lakini ni nia ya shetani kabisa. Ni nia ya shetani kabisa. Kuna mambo ambayo yeye anahitaji kuyafanya, na lazima sisi tuwe makini sana. Kanisa tunatakiwa kuamka na tunatakiwa kumuomba sana Mungu. Tunatakiwa kumuomba sana Mungu kwa sababu mambo yanayoendelea sio mazuri. Mambo yanayoendelea hayamtukuzi Mungu. Tunahitaji makanisa ambayo yana Yesu Kristo ndani yake, kwa sababu Yesu akiwa ndani ya kanisa, manake kuna mambo mengi yataenda sawa, kuna mambo mengi yatakuwa vizuri. Lakini kanisa bila Yesu Kristo ni tatizo kubwa. Kanisa bila Yesu Kristo ndio mambo kama haya sasa yanakuwa yanatokea, mambo ambayo ni laana kwenye taifa, ni laana kwenye dunia. Na itashangaza sana kuona watu wanakuwa wanayashabikia mambo kama haya. Inashangaza sana, inashangaza sana. Hebu tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9.
Hadi wa 11. Neno la Bwana nasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi au wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hiyo unaona Mungu ameweka wazi kabisa kwamba walawiti hawataweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na watu wa namna kama hayo, wafilaji, hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kwa hiyo unashangaa sana leo hii kumekuwa kuna mambo mengi machafu ambayo yameondoa ule mmomonyoko wa maadili, mambo ya ushoga, mambo ya ajabu ya kushangaza, mmomonyoko mkubwa wa maadili, dhambi imeongezeka katika dunia. Na ndio maana nikasema tunamhitaji Mungu sana katika majira haya na nyakati hizi, ili atusaidie kuondoa dhambi na kushughulika kabisa na dhambi. Wahubiri lazima wasimame wahakikishe wanahubiri. Wainjilisti lazima wasimame wahakikishe wanahubiri. Kanisa lazima lisimame lihakikishe linapinga yale mambo ambayo ni kinyume na maadili, ni kinyume na mitazamo yetu, ni kinyume utamaduni wa aina yoyote ambao ni kinyume na maadili yetu. Hatupaswi kuuchukua, hatuwezi kuuchukua. Unajua ipo hivi, dalili mojawapo ya mtu mwenye pepo ndani yake anakuwa ana kawaida ya kujiweka uchi au kukaa uchi. Ndio maana utaona ukisoma Biblia utaona yule mwanamume ambaye alikuwa anasumbuliwa na mapepo ndani yake kwenye ule mji wa Gerasi. Yesu alivyovuka ule mto, alivyoenda kukutana naye, yule mtu alikuwa anakaa makaburini, lakini yule mtu alikuwa anachana nguo zake, anakaa uchi. Maana yake kumbe mtu ambaye anasumbuliwa na pepo ndani yake anakuwa anapenda kuvaa nguo zenye uchi zinazoonyesha maungo yake, sehemu zake za ndani. Maana yake anakuwa ana pepo huyu, anakuwa ana mashetani ndani yake. Mashoga wote, maana yake lazima kuna roho zinazowaongoza, kwa sababu ni nia ya shetani kuhakikisha anavuruga yale maadili ambao watu walikuwa nayo, analeta ushetani katika dunia. Ni vizuri wewe unayesikia maneno haya ujiepushe kabisa kwanza kuvaa nguo ambazo zinaonesha uchi, lakini pili, epuka kabisa na usiwe mshabiki kushabikia mambo ya ushoga, kwa sababu ni laana, na Mungu amesema kwamba watu wanaoyatenda mambo kama haya hawataweza kuona ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Naomba kwa leo niishie hapa, lakini mwisho wa somo hili ndio mwanzo wa masomo mengine. Ubarikiwe sana. Amen.